Hii ni Champions League, ni Young Africans machampioni wa Tanzania.
Zouzoua anafurahi kule juu, mashabiki wa Young Africans wanafurahi kule juu. Ni Pacome Zouzoua anafungua ukurasa wa mabao kwa Young Africans. Buya Duke miweka ndani katika nafasi, Chama MZIZE anakataa, lakini wapi? Duke Abuya akamimina cross ndani, Clatous Chama kaweka setup, ikajazwa na Clement MZIZE. Golikipa akajitahidi kutaka kuupangua, lakini Chama anajitahidi kwenda, lakini inashindikana. Made in Zambia anateseka golikipa Hussein Ndayishimiye wa Burundi. Moja kwa moja golikipa akajitahidi, lakini wapi? Jaribu kusogea tena Clatous Chama. Chama mali katika nafasi, Dube! Mguu wake una jicho la tatu, akampelekea Prince Mpumelelo Dube, akawajibu Vitalo kwamba uwanja na ujua vizuri sana. Zakaria yupo katika kituo. Aziz Ki Stefan Azizi, pasi nzuri kutoka kwa Magician Chama Clatous. What a goal, what a mission. Aziz Ki Stefan umemshinda golikipa Hussein Ndayishimiye. Nickson Kibabage, Kibabage Nixon katika nafasi, Chama Chama katika nafasi tena, Mudathiri Yahya Abbas upata Mudathiri Yahya Abbas, nyota wa zamani wa Flamingo na Azam FC, anaujaza mpira kambani. Wanapeleka salamu kwa CBE ya Ethiopia katika raundi inayofuata. Clatous Chota Chama, mapande, maasisti ya kutosha, uwezo ucho, kapitisha pasi ile mali katika nafasi, Dube! Zuri uwanja huu, kila nyasi anaijua vema. Dube Prince Mpumelelo, what a chance, what a goal! Zinakataa signal kwa Vitalo. Mudathir Pacome Zouzoua inapitishwa mali katika njia ile, Stefan imekula chuma, imerejea pili, inajaa ndani ya kamba. Clatous Chota Chama kwa nyakati tofauti tofauti, ma MVP watatu. What a goal, what a mission. Wanashangaa Vitalo kinachoendelea Azam Complex, uwanja wa thamani kwa nusu. Clement MZIZE, MZIZE, what a goal! Lakini ndio dawa Clement MZIZE, hesabu kali kabisa. Tabia ya mshambuliaji bora ni yule ambaye alinusa hatari mpira wa 50 kwa 50, akaamua kukimbilia akaupata, akafunga bao la aina yake. Kijana mdogo mwenye mambo makubwa, Stefan imeingia katika kamba, guu la kushoto lenye nguvu kweli kweli. Golikipa Hussein Ndayishimiye akajitahidi kwenda, lakini wapi.
Kishindwa kutumia nafasi za wazi kadhaa, na ndivyo ambavyo alikuwa kwenye space.
Anayo anamwekea Mudathir Yahya Abbas. Hii ni counter attack, inapenyezwa Chama, Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Chama, kama chapati kwenye kikaango, amempepeta kama mchele, amemchambua kama karanga. Maestro, the brain, super Mwamba. Nzengeli katika nafasi, MZIZE ua, MZIZE ua baba, ameua Mbappe wa Kindu. MZIZE ameua, amekandamiza msumari ule ndani ya nyavu za goalkeeper. Angefanya nini? Mwite Drogba Bongo. Tetra Kisaka Boka, weka mali hapo, unakimbia unaweza. Weka cross nzuri sana ile. Nafasi Stephane Aziz Ki. Mpira ile inaitwa second ball. What a hit. Semi volley, burning shot. Mpira umekwenda mbali kabisa. Ile ni ballistic missile. Rocket shoot. Hiyo inaitwa bunduki. Goalkeeper. Nafasi nyingine tena ile. Mudathir Yahya.
Kaka amemchambua golikipa Frederick Alemayo, anafunga katika ardhi ya nyumbani. Huyu ni mzaliwa wa hapa, anafanya kazi katika ardhi ya Zanzibar. Musonda, Stephane Aziz Ki, Master, oh wow, super magician mwamba kutoka Wadugu, nafasi nyingine, Hamza kula vyuma vya kutosha, milioni 25 Yanga wanakusanya, goli la mama liko kwao. Master Key akamwekea Duke Abuya. Huyu ni Mkenya, huyu ni jirani wa Tanzania. Tena Boka, tena Boka, tena tena bwana, tena bwana. Stephane Aziz Ki, Draka Isaka, Mayday Mayday. Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, bao lake la pili katika mchezo huu, amechambua mno.